Yes, bro, Snitch again from Eladi TV. Leo niko na wanangu wa Killer Music ambao tunakwenda kupiga nao story. Nimewakuta sehemu moja hivi amazing sana ambako kuna watu wengi afu ni sherehe fulani hivi. Hivi unajua kama Killer Music ndo kundi la kwanza hapa kambini kualikwa kwenye sherehe nyingi. Nafikiri utakuwa umelielewa hilo. Kwenye sherehe ya uzazi, sijui mtu anaenda, sijui ndoa, mambo kama hayo. Ni Killer Music ambayo ni timu kubwa, na leo nimewakuta hapa kwenye sherehe nikaona so fresh, nikikosa kupiga nao story nijue mawili matatu kutoka kwao. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Kama wina
Yeah, nyamwezi fulani yani.
Nyamwezi fulani hivi wina.
Yeah.
Na hivi ni nini kinasababisha nyie muwe mnaalikwa sana kwenye sherehe mbalimbali?
Utunzi bro.
Utunzi wenu.
Yeah.
Na mimi hivi nikiwa mtunzi mzuri kweli nitakuwa naalikwa kama nyie?
Yeah, nina imani Mungu akijalia.
Ndio.
Yeah.
Hapa nyuma tuliona ulitoa ngoma yako ya single we mwenyewe. Ile ilikuwaje? Labda una management ya kwako sasa hivi au vipi?
Sina management yoyote, najisaidia mwenyewe hivi.
Yaani ulijisikia tu kwamba na kaela kangu ndani, kwa hiyo ngoja nifanye mwimbo wangu wa peke yangu.
Kufanya ngoma niliomba ruhusa kwa viongozi ndo nikaingia studio.
Ndio. Ndio.
Yeah, na sio nyimbo moja tu, ni nyingi.
Nyingi.
Eh.
Na ni wimbo gani ambao umeupenda sana tukiachana na zile nyimbo ambazo ni za kundi?
Kwanza kwangu peke yangu bado sijaiposti nyimbo naipenda.
Ndio. Ndio.
Yeah, ipo ndani.
Labda inaitwaje?
Ni bebe.
Ni Bebe.
Yeah.
Hapo ni shemeji ndo anambeba au vipi?
Shemeji ananibeba mimi, shemeji yenu hapa.
Si ndio hivyo? Eh.
Yeah.
Akubebe wapi sasa?
Huko huko.
Vizuri sana. Na nafikiri wapenzi watazamaji, ngoja turudi. Mambo vipi?
Ah, fresh fresh.
Inakuwaje?
Barida tu.
Tukumbushe tena jina vile. Shadow
Shadow Boy Beijing.
Boy Beijing. Yeah. Nafikiri ni kitu ambacho amazing sana. Huyu ndo Shadow Boy wa Killer Music ambaye tuko naye hapa, tutakwenda kupiga naye story. Hivi kati ya kile ambacho nimemuuliza mwenzako, wewe unaweza kujua ni nini kinasababisha mpate mwaliko wa sherehe nyingi hapa kwetu?
Yo, cha kwanza ni utunzi wetu na cha pili ni kuheshimu kila mtu.
Ndio.
Unajua watu wanakuwa naishi na watu, ukiishi na mtu vizuri, kitu chake aweza kasikia yani wivu sana kukupea kile kitu ukifanya, lakini ukiwa unaishi naye vizuri lazima atakupea kile kitu. Lakini ukiwa unaishi naye yani kwa ubaya, lazima kitu chake aweza akakupatia au umsimamie kitu chake.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo tunapewa hizo sherehe kwa sababu tunaishi na watu vizuri na mambo mengine yani tunawafanyia wanavyotaka.
Ndio.
Yeah.
Shadow Boy, lini labda tutegemee ngoma ya wewe mwenyewe?
Ngoma yangu ipo suni ya, ila siwezi nikaitangaza sasa hivi kwa sababu sijamaliza baadhi ya vitu, lakini ngoma yangu ipo suni.
Ndio.
Yeah.
Na ni vile na wewe kama vile wina umeona kaela kako kako ndani ukachukua ukaenda studio, au ndo kuna management ya chini chini ambayo unasema dogo ukikuwa nje ya kundi unaweza kuwa unajitumia na aka.
Yani hapo bro, seme yani siwezi nikajibu.
Ndio.
Yeah, siwezi nikajibu. Yeah, sina yani hapo no comments.
Ndio.
Yeah.
Lini labda tutarajie collabo ya Killer Music na Emoda? Maana kwa mwaka huu au mwezi huu Emoda ndo ameongoza kwa collabo nyingi hapa kwetu.
Ya kwanza Emoda tuseme collab ni kutaka yetu kwa sababu Emoda ndugu yetu na si ndugu zake pia. Kwa hiyo sisi na waga tuzingwani. Tukisema hata sasa hivi twende turekodi na Emoda tunaenda kurekodi.
Ndio.
Ila suni tunaweza tukafanya kwa sababu kuna nyimbo ya msista fulani siku ya tatu anaenda Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwepo na Emoda pamoja. Tunafanya ngoma leo leo hivi tunaenda kuirekodi, afu siku ya tatu tutakuwa naye Emoda kwenye hiyo sherehe.
Ndio.
Yeah.
Watu wanasema mna madawa sana ndio maana mnapewa sherehe sherehe hizo, mtu anaenda Ulaya sijui nini. Mmeulizia wapi?
Hamna bro, nilichokwambia nini heshima, kuishi na watu vizuri na unamfanyia mtu kitu ambacho anakitaka.
Ndio.
Ukimfanyia kitu ambacho anakitaka lazima kesho kesho kutwa mwingine akiona bwana mtu alinifanyaga hivi, atakutafuta yeye kwa sababu unafanyia watu vitu vizuri.
Ndio.
Yeah.
Shadow Boy. Hivi ni msanii yupi ambayo tukiachana na wewe au tukiachana na kundi yenu ya Killer Music unamuona anafanya vizuri kwa sasa hivi?
Bro, hapo akina Black Seed wanafanya vizuri, Rich Kelo wanafanya vizuri. Wako sawa, wasanii wapo wanaofanya vizuri.
Ndio.
Yeah.
Twende basi turudi kwa Richikelo na Black Sido. Yupi unamuona anafanya vizuri kwa muda huu?
Bro, ukisema hivyo mi nachukulia watu wanafanya vizuri kwa sababu kila mtu ambacho anakifanya mimi nakipenda.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo nikisema eti ambaye anafanya vizuri, wote wanafanya vizuri.
Ndio.
Yeah, wote wananifurahisha. Kwa hiyo wote wanafanya vizuri. Yeah.
Ya, na labda ukipewa tunzo sasa, hii tunzo usilale nayo ndani, unampa nani kati ya hao wawili?
Bro, hapo sasa.
Hapo itakuwa inazingua.
Ndio.
Yeah, siwezi nikachagua kwa sababu wote wananifurahisha. Kwa hiyo nikimpea umoja nitakuwa namuonea mwingine kwa sababu wote wanafanya kazi ambazo zinanifurahisha.
Ndio.
Yeah.
Ni kazi gani ambayo Biaxido amefanya ambayo imekufurahisha zaidi?
So, yani niseme in short, yani Biaxido kila verse ambayo anaimbaga mimi waga naipenda.
Ndio.
Yeah, yani verse zake zote akifanyaga mimi napendaga. Rich Kelo akifanyaga verse zake zote mimi napendaga.
Ndio.
Yeah, wana melody nzuri, wana miondoko mizuri ya ambao wanafanya mimi mwenyewe naikubali.
Ndio.
Yeah.
Vipi na hapa leo kwenye sherehe tulipewa shilingi ngapi labda?
Bro, hiyo siri yetu hiyo.
Ndio.
Hiyo siri yetu ya.
Na mtu labda anaweza kauliza kuwaita kwenye sherehe yangu labda shilingi ngapi mwanzo hivi?
Cha kwanza ni maelewano, si waga, ndio maana nakwambia tunaishigi na watu vizuri.
Ndio.
Ya, tukimwambia mtu eti kwamba bwana bei yetu ni hela kadhaa, kesho kesho kutwa kwa hawa kwage wazuri hawa nini na nini. Ila ni maelewano yetu, tunamwangalia kwanza mtu bwana akitoa malalamiko yake tunajua bwana wewe utatupatia pesa kadhaa na kazi yako tutakumalizia nayo. Kwa hiyo sisi kazi ambazo tunafanyaga zinakuwa za maelewano.
Ndio.
Usishangae tukakufanyia kazi hata kwa 5,000.
Ndio.
Tunafanya tu bro, kwa sababu tunaangalia mtu naye abaki ameridhia kitu ambacho amefanyiwa.
Ndio.
Yeah.
Tukirudi nyuma kidogo, hiyo ngoma yako ambayo umeisema hiyo, unatarajia director nani anaidirect hiyo?
Hiyo ngoma video tayari bro.
Ndio.
Yeah, yana video tayari ishamalizika.
Imedirectiwa na nani?
Director Sebastian.
Sebastian.
Yeah.
Kwa nini sio Spy?
Spy na yeye ana kazi, yani naye ana siku yake. Siwezi nikasema eti tuanze tu na Spy, no.
Ndio.
Yeah, tunaenda hatua kwa hatua. Ikihitajika Spy tunafanya na Spy.
Na labda ni ngoma gani ambayo wewe unajua Spy anaweza kahitajika ama Sebastian anaweza kahitajika? Ni ngoma za aina gani utofautishe hapa ambayo nikiwa na ngoma fulani naweza kumuita Sebastian na nikiwa na ngoma fulani namuita Spy?
Ngoma zote wote wanahitajika. Yaani ikikuwa ya mapenzi Spy anaweza kafanya, ikikuwa ya fujo hivyo hivyo Spy anaweza kafanya.
Ndio.
Yeah, na ikikuwa hivyo hivyo mapenzi pia Sebastian anafanya, ya fujo hivyo hivyo Sebastian anafanya. Kwa hiyo tu hapo sawa sawa tu.
Ndio.
Yeah.
Kwa unafanya kama kuwapanga tu, lakini kila mtu yuko na level moja.
Ehe. Yeah, tunaridhishana.
Ndio.
Yeah.
Sebastian alisema bei siku hizi imepanda kidogo. Wewe huoni kama ni changamoto ya hapa kwetu?
Bro, ndio maana nakwambia ni maelewano. Ukiwa unaishi na mtu vizuri hata kwa 5,000 anakufanyia kazi.
Ndio.
Yeah, Sebastian anapanda lakini sisi mimi si ndugu zake.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo shangaa hata Sebastian video ya bure ananifanyia. Yeah, ni siri yetu sisi wawili.
Ndio.
Yeah, ndio hivyo.
Vizuri sana. Labda niseme neno moja tu kwa mashabiki wako pia na mashabiki wa Eladi TV.
So mashabiki wangu wategemee ngoma yangu suni, ngoma inaitwa Yatapita.
Ndio.
Yeah, suni inakuja ila sijaipangia tarehe.
Ndio.
Yeah, ila inakuja na waendelee kufuatilia Eladi TV na kila muziki pia waendelee kuifuatilia.
Ndio.
Yeah, tunafanya kazi kwa ajili yao.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Turudi kwako Wina kwa kumalizia malizia. Tumekuja hapa kuuliza mambo mengi kuhusiana na Killer Music. Labda na wewe labda kuna kingine hivi ambacho unakijua kuhusu collab ya nyie na Emoda.
Yeah, kama alivyosema hapo Shadow, collab ya sisi na Emoda ni kujitakia kwetu sisi.
Ndio.
Wala collab yake na ya kwetu na kwetu na sisi hapa ni kujitakia yake.
Ndio. Ndio.
Maana kitu wanangu eti mje tupo studio.
Ndio.
Ah, huwa tunaacha kazi zetu tunafuata.
Ndio.
Hata tukimwambia jamaa njoo huku ingize verse huwa anakuja.
Ndio.
Yeah, maelewano tu.
Ndio.
Yeah.
Na nimesikia mnakuwa na ngoma naye siku hizi mbili tatu au leo hivi mkitoka hapa mnaenda studio. Labda aliwaomba shilingi ngapi?
Hajatomba kitu chochote kile.
Ndio.
Yeah.
Ila kawaida yake anaombaga shilingi ngapi labda?
Siwezi nikajua maana ni siri yake.
Ndio.
Yeah.
Labda wewe ushafanya ngoma naye ambayo ameomba hela?
Sijawahi.
Ndio.
Yeah.
Na hapa kwetu tuje tutofautishe, nikupe kwanza mzigo mkubwa uubebe leo kati ya Folo na Nyago. Tofautisha mziki wao. Kuna watu walisema kwamba Folo na Nyago kuna anayeimba mziki na kuna anayefanya mziki. Unaweza ukatupa muono gani kati ya hivi?
Bwana uimbaji wao wote ni umoja tu.
Ndio.
Yeah.
Kwa kama uimbaji wao ni mmoja, sasa nani anafanya mziki na nani anaimba mziki?
Hakuna anayefanya muziki, wote wanaimba.
Wote wanaimba mziki.
Yeah.
Yeah, ni vizuri sana. Kwa ule aliyetuambia kuna mmoja anafanya mziki na ule mwingine anaimba mziki alitudanganya.
Alidanganya. Sasa kufanya muziki ndo aje?
Ndio.
Yeah. Labda nikuulize wewe hiyo swali.
Hilo swali ni kumrudishia muhusika. Basi ngoja niseme moja kwa moja. Hapa kwetu kuna madirector wengi. Ni director yupi ambaye mnapanga naye kazi labda?
Wapo wengi tu.
Ndio.
Yupo Sebastian, yupo Spy.
Ndio.
Ya, ikifikia muda wao wote tutafanya nao kazi.
Ndio. Hapa nyuma tuliona mnaimba wimbo wa sijui mwaya hivi kama mwatoshika kama mwaya hivi. Ni mwaya?
Manuma haya.
Ile ngoma ilikuwa inaitwaje labda?
Safari tu.
Safari.
Ya.
Ile ngoma iligharimu shilingi ngapi labda kwa haraka haraka? Maana mimi mwenyewe nimekuona location.
Siwezi nikajua maana aliongea na nani na Sebastian ni kiongozi wetu Brother Rune.
Ndio. Ndio.
Ya, siwezi nikajua hayo mambo.
Kama mmemaliza kila kitu.
Ya.
Sasa ule ambaye mlimuimbia labda alikuwa ni nani?
Alikuwa nani mdogo wake kiongozi wetu Brother Rune, familia yao ya. Ya, mama yake na wadogo zake.
Familia yao ndio ilienda. Ndio. Kwa akaamua kupiga kitita kirefu hapo ili mkamfanyie wimbo.
Ila tukumomba kitu chochote maana mama yake tumezoeana naye.
Ndio.
Ya, wadogo zake hivyo hivyo kama ndugu yani sasa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na hivi ambavyo tumezoeana mimi na wewe, hata kama sherehe yangu ikiwa kesho fresh au vipi?
Fresh tu.
Labda shilingi ngapi mtaniomba?
Sidhani kama naweza nikakuomba hela.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Labda neno moja tu kwa mashabiki wa Killer Music, mashabiki wa Winner pamoja na mashabiki wa Eladi TV.
Yani njomba wote mashabiki wa Winner, wa Eladi TV, wa Shadow na Max pia wazidi kufuatilia nani Killer Music, wazidi kufuatilia Eladi TV.
Ndio. Ndio.
Tuko pamoja.
Ndio.
Yeah.
Okay, asante sana. Niseme mlikuwa nami Brother Snitch hapa kwenye kamera za Eladi TV. Unajua nini? Kuna watu wanasema tumesha subscribe channel yenu lakini mbona hatuoni video zikipanda? Mnakuwa mmekosea kitu manze. Hamja turn on all notification. Kwa hiyo mnatakiwa kufanya hivyo. Turn on all notification, utakuwa unaona video zetu pale ambapo zitakuwa zinapanda. Alikuwa na mimi Bro Snitch, nyuma kamera yuko OG. Asanteni sana.